Karibu katika Wasaa wa Dunia Duara, utakuwa nami Hadija Saidi Kuingwa. Kwa upande wa michezo na burudani utakuwa naye Esther Liaru. Karibu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo amezindua mradi wa maji pamoja na kukabidhi magari na mitambo ya kuchimbia visima na mabwawa wilayani Kigamboni. Priscilla Audax ana undani wa taarifa hiyo.
Akizindua mradi wa maji wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam, Rais Samia ameitaka Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA isimamie vyema ujengaji wa visima na mabwawa hayo kwa wakati na kuhakikisha wananchi wa Kigamboni wanapata maji kwa wakati.
Ndiyo kazi ninayowaachia DAWASA na wizara kuhakikisha Kigamboni inapata maji kwa 100%. Mlizonionyesha pale, Aweso amesema hapa, ukitaka kutatua tatizo washirikishe jamii yenyewe. Kwa zile picha mlizonionyesha, zipelekeni TBC muwaoneshe Waruguru wanavyochoma moto kule kwenye milima ya Uluguru, na kwamba wanakata miti na mvua zinaacha kunyesha. Lakini waoneshe wanapwani walivyofanya sivyo kwenye mto Ruvu mpaka ukosefu huu wa maji tunaozungumza. Kwa hiyo naomba sana toeni elimu na zile picha ziwe ni sehemu ya elimu.
Aidha, Rais Samia ameitaka Wizara ya Mifugo kuangalia njia bora zitakazosaidia mifugo kupata maji ili kuepusha vyanzo vya maji kukauka na kupunguza migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Vilevile amewataka viongozi wa mkoa na wa wilaya kufuatilia wananchi wanaofanya shughuli zao karibu na vyanzo vya maji ili visikauke.
Mifugo hawa, picha aliyonionyesha pale ni ng'ombe zaidi ya 5,000 wamevamia mto Ruvu. Na kwa mahesabu ya mifugo, ng'ombe mmoja kwa siku moja anakunywa lita 45, ng'ombe mmoja siku moja. Sasa ng'ombe 5,000 wanakunywa kiasi gani ndani ya mto Ruvu mpaka kubakie maji yanayoweza kwenda mpaka yafike kwenye mitambo yasafishwe na yaende kwa wananchi? Kwa hiyo Waziri wa Mifugo, pamoja na mazuri yote uliyozungumza hapa, naomba sana mkae muangalie njia ambazo mifugo yenu itakwenda kutulia pahali.
Kwa upande wake, Waziri wa Maji Juma Aweso amesema ujenzi wa bwawa la Kidunda umekuwa suluhu kwa wakazi wa Dar es Salaam na Pwani kwa sababu litasaidia kuhifadhi maji yatakayosaidia hata wakati wa mvua itakapokata, na ameahidi kuwa wizara haitakuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi na ya kutosheleza.
Rais, nimesimama mbele yako, nataka nikuahidi mimi Juma Aweso, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, naibu waziri na naibu katibu mkuu na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Priscilla Audax, Mlimani TV, elimu kwanza.
Bunge limempongeza Majaliwa Jackson kwa ushujaa wake wa kuokoa watu kwenye ajali ya ndege ya Precision Air iliyotokea katika Ziwa Victoria Novemba 6 mwaka huo. Akizungumza, Spika wa Bunge Mheshimiwa Tulia Ackson amesema pamoja na uchunguzi kuendelea, anawapongeza wavuvi na wananchi wengine wote walioshiriki katika zoezi la uokoaji. Mbali na hapo, wabunge wameweza kumchangia kijana Majaliwa Jackson, amepata jumla ya shilingi milioni 5,023,000.
Wageni wanne wa Mheshimiwa Stephen Byabato, Naibu Waziri wa Nishati kutoka Bukoba mkoani Kagera, ambao ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana wa Kitanzania shujaa aliyejitolea. Haya, asanteni sana. Waheshimiwa Wabunge, asanteni sana. Asanteni sana. Waheshimiwa Wabunge, sasa nisome maelezo kuhusu yeye. Huyu ni ndugu Majaliwa Jackson, kijana shujaa wa Kitanzania aliyejitolea kuokoa wahanga wa ajali ya shirika la ndege la Precision Naye ameambatana na ndugu Shaban Mkungilu ambaye ni sergeant wa jeshi la zima moto, lakini pia yupo mchungaji Peter Barnaba, yupo pia ndugu Godfrey Mwenezi. Karibuni sana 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 bungeni, na tukushukuru kijana wetu kwa kazi nzuri ulioifanya. Waheshimiwa wabunge, pamoja na kwamba uchunguzi unaendelea, lakini lazima tutambue juhudi za kijana huyu zilizofanyika, lakini pia na yeye natambua wazi kwamba amekuja hapa kwa niaba ya kundi kubwa la wavuvi walioshiriki katika zoezi la kuokoa wahanga hawa na pia kusaidia kutoa miili ya marehemu ambao wao hawakubahatika. Kwa hiyo tunakushukuru sana kijana wetu, lakini pia tunapokushukuru wewe tunawashukuru pia wale ambao walikuokoa wewe kutoka kwenye ndege baada ya kuzimia, nao tunawashukuru sana. Na pia tunawashukuru wavuvi wote na wananchi wote kwa kweli waliokuwa eneo hilo la karibu ambao walitoa msaada wa haraka kabla vyombo vyetu vya uokozi havijafika. Kwa hiyo tunawashukuru sana wananchi wote wa maeneo hayo ambao walishiriki katika zoezi hili. Na vivyo hivyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi nzuri walioifanya katika zoezi zima lililotokea baada ya ajali hii kutokea. Na kwa muktadha huo huo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu namna ambavyo alienda kwenye eneo hilo kwa haraka na yeye kwenda kujionea kule namna ambavyo walikuwa wakifanya hiyo kazi, lakini pia kuwashukuru wananchi kwa kazi nzuri walioifanya. Na pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hatua mbalimbali ambazo naye alizichukua, ikiwa ni pamoja na kuagiza kwamba kijana huyu Majaliwa Jackson aweze kuingia kwenye jeshi la zimamoto na hivyo awe anasaidia. Akishapata mafunzo sasa nadhani atapangiwa kitengo maalum kabisa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hatua aliyoichukua. Sasa tunawashukuru, mnaweza kuketi. Lakini pia pamoja na mambo mengine tunampongeza mama mzazi wa Majaliwa Jackson kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kumlea kijana huyu katika hali ya kumpa ujasiri na kujiamini. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri pamoja na mazingira aliyo.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo amewaapisha watendaji mbalimbali wa wizara za serikali aliowateua hivi karibuni kushika nyadhifa zao. Taarifa kutoka Ikulu Zanzibar inasimuliwa zaidi.
Katika hafla iliyofanyika Ikulu Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa akiwemo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Hemedi Suleiman Abdalla, Dr.
Mimi Dr. Islam Seif Salum naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Mwinyi amemwapisha Dr. Islam Seif Salum kwa katibu mkuu katika ofisi ya makamu wa pili wa rais, pamoja na Mariam Juma Sadala kuwa katibu mkuu kazi na uwekezaji katika ofisi ya Rais kazi, uchumi na uwekezaji.
Vyema kwa moyo thabiti nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Aidha, amemwapisha Abeda Rashid Abdalla kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Sayansi, Jinsia, Wazee na Watoto.
Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi.
Kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi yangu ya katibu mkuu.
Katika hatua nyingine, Dr. Mwinyi amemwapisha Saleh Salum Musa kuwa katibu mkuu ofisi ya Rais Ikulu, Hamisi Abdalla Said kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, sambamba na Thabit Faina alimwapisha kushika wadhifa wa ukurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi.
Nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Kwamba sisi wote ni wadau wetu na tutashirikiana kufanya nao kazi kwa hali na mali, kwa sababu bila vyama vya siasa hakutakuwa na uchaguzi. Kwa maana kwamba tunachowataka watambue kwamba kama mkurugenzi niko pale kwa ajili ya kutekeleza sheria ambazo zinaiongoza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mara zote katika utendaji wangu nitaendelea kuhakikisha kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Kwa hiyo sitokengeuka katika hilo.
Tutaenda kusimamia yale ambayo yameelekezwa kwanza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa maendeleo ya Zanzibar miaka 5, ambayo na focus zaidi katika maeneo ya kuimarisha ubora wa elimu, lakini vile vile kupitia mitaala ambayo imekuwa lalamiko kubwa kwa wananchi sasa hivi, mtaala wa elimu. Tutahakikisha kwamba mafunzo kwa walimu Yanaandaliwa na mazingira mazuri kwa walimu yanawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaandaa vijana vizuri, lakini vile vile kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia.
Kila mmoja wetu kwanza tuendeleze mapambano dhidi ya udhalilishaji, na kwa kweli matarajio yetu tutafanya review ya mpango mkakati wa kuzuia masuala ya udhalilishaji ambao tumeuanza na nitauendeleza, lakini ili kuona kwamba kila mmoja wapi tulikosea, wapi pana changamoto na nini tuende mbele, na muundo wote ule ambao uliokuwa unatumika, je, ule muundo ulikuwa sahihi katika kuweza kuhandle hayo masuala ya udhalilishaji? Kwa sababu swala la udhalilishaji sio la swala la wizara peke yake, lakini ni swala la kila mmoja kutoka ngazi ya shehia, yani ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa. Kila mmoja achukue nafasi yake.
Aison Erasto, Mlimani TV.
Serikali imetoa fursa kwa watu wenye ulemavu kuomba mkopo kwa mtu mmoja mmoja ili kuendesha shughuli za kimaendeleo na kuongeza kipato ili kupunguza umaskini na utegemezi. Sayuni Laiza ana undani wa taarifa hiyo.
Hayo yamesemwa leo bungeni jijini Dodoma na Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu akijibu swali la Mheshimiwa Janet akisema kuwa serikali itaweka utaratibu wa walemavu kupata mikopo katika taasisi mbalimbali na kuwa serikali itapunguza riba na kuwafanya walemavu kuwa wanufaika wa mikopo hiyo.
Taasisi mbalimbali za kifedha ikiwemo mabenki zimekuwa zikitoa mikopo kwa mtu mmoja mmoja na makundi mbalimbali wakiwemo watu wenye ulemavu. Aidha, wananchi wa kipato cha chini wakiwemo makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu wanashindwa kunufaika na mikopo inayotolewa na taasisi hizo kutokana na mikopo hiyo kuambatana na vigezo vinavyowekwa ikiwemo waombaji kuwa na dhamana au mali zisizohamishika kama viwanja, mashamba na nyumba. Mheshimiwa Spika, kwa kutambua changamoto hiyo, serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imekuwa ikisimamia utoaji wa mikopo ya uwezeshaji kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu inayotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa mujibu wa kifungu cha 37A cha Sheria ya Fedha za Serikali za Mitaa na kanuni za utoaji na usimamizi wa mikopo kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu za mwaka 2019 na marekebisho yake ya mwaka 2021. Sheria na kanuni hizi zimeelekeza kuwa mikopo hii itatolewa kwa vikundi vya wajasiriamali wanawake na watu wenye ulemavu pamoja na vijana kwa uwiano wa 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu kwa lengo la kuwawezesha kuanzisha na kuendeleza shughuli za uzalishaji ili kujiongezea kipato na kupunguza umaskini.
Aidha, Naibu Waziri Mkuu amesema pia kuwa likizo ya uzazi kwa wanawake itasimamiwa ipasavyo, lakini pia watoto wanaozaliwa wakiwa njiti, ofisi italifanyia kazi swala hilo na kuunda sera za kumlinda mtoto njiti na mzazi wake baada ya mama kujifungua. Pia amesema kuwa serikali imeanza kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kushirikiana na taasisi mbalimbali kuhakikisha kuwa watoto wanaozaliwa njiti wanahudumiwa vizuri na kwamba serikali imetoa fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya kwa ajili ya watoto njiti.
Mheshimiwa Spika, uzoefu unaonyesha kuwa wafanyakazi wanawake wanapewa likizo ya uzazi kwa mujibu wa sheria, na endapo likizo italazimika na bado kuna uhitaji wa kumlea mtoto njiti, mwajiriwa anapaswa kujadiliana na mwajiri wake na kukubaliana kuhusu nyongeza ya likizo. Vilevile, mzazi anapokuwa amelazwa hospitali na mtoto anapaswa kupewa exemption from duty, yani ED, ambayo itamwezesha mwajiri huyo kuendelea kulea mwanaye bila kupoteza haki ya kulipwa mshahara wake endapo atawasilisha cheti cha daktari kwa mwajiri wake. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa sheria haijaainisha utaratibu mahususi wa kumwezesha mwanamke mwajiriwa kupewa likizo ya uzazi baada ya kujifungua mtoto njiti, napenda kujulisha bunge lako tukufu kuwa Ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu imelipokea swala hili na italifanyia kazi kwa kufanya maboresho katika kanuni na sheria na husika na kuwawezesha waajiri kuunda sera za ajira ambapo pamoja na mambo mengine swala la likizo kwa mwanamke atakayejifungua mtoto njiti litaainishwa kwa lengo la kumlinda mtoto njiti na mzazi wake. Asante Mheshimiwa Spika.
Pia Mheshimiwa Judith Kapinga ameuliza swali akiitaka serikali kuhakikisha watoto njiti wanapewa haki sawa na watoto wengine kwa kupewa huduma zote muhimu na kuishi katika mazingira mazuri. Sayuni Laiza, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
ACT Wazalendo yatoa mapendekezo kuhusu migogoro ya ardhi inayoendelea hapa nchini na kuitaka serikali kuchukua hatua ili kuondoa athari za migogoro hiyo. Abdullahi Jumaa anatuarifu zaidi.
Akizungumza katika ofisi za ACT Wazalendo, msemaji wa kisekta Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi amesema baadhi ya sababu za migogoro hiyo inayojitokeza zaidi ni ya wakulima na wafugaji kutokana na ufinyu wa maeneo au kukosekana kwa mipango bora ya ardhi, migogoro ya wananchi na wawekezaji, pamoja na migogoro ya ardhi kati ya wananchi na serikali kupitia taasisi zake.
Pamekuwa na dhana, nafikiri serikali inaamini au imekuwa na dhana inaamini kwamba sasa ardhi ni swala kama biashara, yani ardhi inatakiwa ilete faida badala ya ardhi kutumika na umma. Imekuwa kama dhana, wanaamini kwamba ardhi sasa ya hii ilete faida, na matokeo yake pameleta migongano mikubwa pale ambapo wameamua kuiwekeza ardhi kwa wawekezaji na kuwaondoa wananchi bila kufuata utaratibu, wananchi ambao wamekuwa maeneo hayo kwa miaka mingi. Kwa hiyo kwa dhana hii ya kutaka kupata faida kwenye ardhi ya wananchi imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya wawekezaji na wananchi, lakini pia imekuwa chanzo kikubwa cha migogoro kati ya serikali na wananchi wake, kwa maana ya hizo masuala ya hifadhi, sijui masuala ya hifadhi za maji, misitu na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo lingine ambalo ni chanzo kikubwa cha migogoro ndani ya taifa letu ni kuwepo kwa watendaji wa serikali ambao sio waadilifu.
Vilevile, Bonifasia Mapunda ametaja baadhi ya migogoro ambayo bado haijatafutiwa ufumbuzi, maeneo hayo ikiwemo cha Tembo, cha Chui ambao wako kwenye tishio la kuondolewa kwenye makazi yao kutokana na mgogoro wa ardhi dhidi ya kampuni inayoendesha kiwanda cha saruji cha Twiga, huku akisema eneo la ardhi lenye mgogoro na idadi ya watu walioondolewa kwenye ardhi ni kubwa na inazidi kuongezeka nchini.
Unasikia. Lakini tarehe 28 Septemba mwaka huu mimi na timu yangu nilibahatika kwenda kata ya Bunju ambapo mnafahamu pana kiwanda kule cha saruji kipo, na nilibahatika kukutana na wananchi wanatoka maeneo matatu, wakazi wa Chasimba, Chatembo na Chachui. Wananchi hao wamepata tishio la kuondolewa yale maeneo yao kwa sababu ya uwekezaji wa kiwanda cha saruji cha Twiga, Tanzania Portland Cement Company TPCC. Mgogoro huu una historia. Hichi kiwanda kwa kukumbushana, mwanzoni kabisa kilikuwa chini ya shirika la umma la saruji, Saruji Corporation, mpaka mwaka 2001 ambapo serikali ilibinafsisha kwa mwekezaji. Wakati serikali inaendesha hichi kiwanda, wananchi wa hawa wa Chasimba, Chatembo walikuwa wanaishi maeneo yale na hapakuwa na shida yoyote. Shida ilianzia pale baada ya kubinafsisha kiwanda hichi kwa mwekezaji 2001. Pakaanza shida ya mwekezaji kutaka kuwaondoa wale wananchi. Pakawa na mgogoro wa muda mrefu mpaka mwaka 2015 ambapo serikali chini ya waziri kipindi hicho Lukuvi wa ardhi na wananchi wa kata ya Bunju ambao wanatoka hivyo maeneo matatu niliyoyataja, lakini pia na mwekezaji, kwa pamoja walikaa chini kukubaliana kumaliza mgogoro.
Pia ACT Wazalendo imetoa mapendekezo kwa serikali kuhusu namna ya kutatua migogoro hiyo, ikiwemo pamoja na kuwasikiliza wanavijiji na kuwashirikisha kwenye mipango bora ya matumizi ya ardhi ya vijiji, pamoja na kusimamia utekelezaji wa mpango ulioamuliwa na vijiji vyenyewe na sio kulazimisha kama inavyoendeshwa hivi sasa katika vijiji vingi.
Serikali iharakishe na kukamilisha zoezi la kupima, kurasimisha na kumilikisha ardhi kwa wananchi kuepusha migongano na mivutano. Pili, mamlaka za halmashauri zijengewe uwezo stahiki na kuwezeshwa ipasavyo ili ziweze kushughulikia migogoro ya ardhi upesi kwa ufanisi, pamoja na kuhakikisha ardhi inapimwa na kurasimishwa kwa wananchi. Tatu, vile vile mabaraza ya ardhi, pana mabaraza ya ardhi mengi sana huko vijijini, kata, yaimarishwe, yawekewe watu wenye uwezo, yaweze kusimamiwa na kujengewa uwezo ili yaweze kushughulikia changamoto kubwa na kutatua matatizo mengi ya migogoro huko chini. Kwa sababu huko chini mabaraza ya ardhi yana wajumbe lakini hawana uwezo. Na matokeo yake migogoro inaendelea kukua kila siku, wanaiacha vipolo, hawaitatui, mwisho wa siku wananchi wanafika paka kwenye mapigano. Lakini nne, serikali inapoamua kubadili matumizi ya ardhi, basi wananchi washirikishwe na waweze kupata stahiki zao. Kuna maeneo serikali imeamua kubadilisha matumizi, kupeleka kutoka kwenye ardhi ya kijiji kupeleka kwenye Ardhi ya hifadhi, basi kabla ya kuwaondoa wananchi ambao wameishi zaidi ya miaka 30, zaidi ya miaka 40, muwashirikishe. Msije mkawafanyia kama mlichokifanya Ngorongoro. Kwa hiyo muwashirikishe wananchi na waweze kupata stahiki zao, na pia wapewe maeneo mengine mbadala ya kuishi. Sio mnawatoa wananchi Arusha mnawapeleka Handeni, alafu mkifika Handeni wananchi wa Handeni nao tena wanaanza kuhamishwa. Kwa hiyo tunaiomba serikali inapofanya mabadiliko ya matumizi ya ardhi, wananchi wawashirikishe wa maeneo.
Abdillahi Juma, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shirika la Nyumba la Taifa NHC linajiandaa kuzindua sera ya ubia itakayofungua milango ya uwekezaji katika sekta ya nyumba nchini. Aklay Mkumbata anatuarifu zaidi.
Shirika la Nyumba la Taifa linatarajia kufanya uzinduzi wa sera ya ubia iliyoboreshwa kwa kuzingatia maslahi ya wabia, ambapo meneja habari na uhusiano wa shirika hilo Muungano Saguya amesema kuwa uzinduzi huo utakaofanyika tarehe 16 Novemba mwaka huu utaenda kufungua milango ya uwekezaji kwenye sekta ya nyumba.
Sera hii ya ubia ikienda kufunguliwa, ikienda kuzinduliwa, shirika linaenda kupata manufaa makubwa na nchi na hata wawekezaji, kwa sababu inaenda kufungua milango ya uwekezaji katika nchi yetu na kuweza kuongeza majengo mengi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za malazi na biashara. Kama tulivyowaambia katika press iliyokuwa imepita, shirika lilifanyia maboresho makubwa sana sera hii ya ubia mwaka huu 2022. Sera hiyo imeboreshwa na kuweza kuwa sera ambayo inaweza ikawa na manufaa makubwa kwa shirika, wawekezaji na taifa kwa ujumla. Lakini sasa baada ya kutangazia umma juu ya mialiko mbalimbali ya kuwaomba Watanzania na wawekezaji wengine wa ndani na nje kuja kuunga mkono maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kuvutia uwekezaji nchini ili kukuza uchumi. Baada ya kutangaza na kuweza kutuma mialiko mbalimbali, shirika limeweza kupata mwitikio mkubwa sana. Niliwaambia kutakuwa na washiriki 600, lakini sasa tunapokwenda idadi ya watakaoweza kuingia kwenye ukumbi ule takriban inakaribiwa kuwa 1000. Na
Kwa upande mwingine, Muungano Saguya amewataka wawekezaji kuja kuwekeza katika ujenzi wa majengo kwa ubia na Shirika la Nyumba la Taifa.
kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa kweli kuwakaribisha watu wote wenye nia njema ya kufanya uwekezaji kama ambavyo tayari wameshaonyesha nia hiyo, na sisi shirika tumejipanga kuweza kuwapokea siku hiyo, na tunaomba kwa sababu mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge. Tunaomba watu wao wameshafika kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere saa 1:30 wameshakaa ili tuweze kumsubiri Mheshimiwa mgeni rasmi.
Katika uzinduzi huo wa sera ya ubia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atakuwa ndiye mgeni rasmi. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, taarifa yake Aklay Mkumbata inatupa wasaa sasa kuangazia habari za michezo na burudani. Utakuwa naye Esther Riaru.
Asante sana Hadija Saidi. Sasa tuelekee katika habari za michezo na burudani. Msomaji wako ni mimi Esther Liaru. Tukianza na habari za michezo kutoka hapa Tanzania, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Pan African amesema kikosi chao kipo tayari kuwakabili vinara wa ligi ya Championship Fountain Gate katika mchezo utakaochezwa mwishoni mwa juma hili. Tupate taarifa zaidi.
Ongezeka kwa sababu mshabiki ni mtu wa 12 uwanjani. Kwa hiyo uwepo wao ni muhimu sana kwa ajili ya kutupa support. Tunawaheshimu Fountain Gate, ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wamesajili vizuri, lakini nadhani baada ya kupoteza dhidi ya JKT kwa goli 1-0 walijisahau kidogo kwa sababu walipata ushindi. Kwa hiyo sisi tunawaomba tu hizo pointi 3 ni za kwetu, watuachie. Hatuna mbambamba wanasema. Ndo msimu mkubwa ambao
Sawa, malengo yenu sasa kwa mashindano ya championship ni yapi haswa? Kumaliza nafasi ya ngapi?
sisi tunahitaji kupata kuwa nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa ligi. Msimu uliopita tulipata mafunzo mengi sana Ambayo ilitufanya tusajili vizuri kwa msimu huu, lakini hatukuanza vizuri kama ambavyo tumeona. Lakini all in all tunajipanga, tunahitaji kupata ushindi tena kwenye mchezo dhidi ya Fountain na michezo mingine iliyobakia ili kurudisha ile nguvu na morali kwa wachezaji. Unajua tukipata ushindi kwenye mchezo wetu dhidi ya Fountain Gate, wachezaji kidogo wataongeza morali, watapata nguvu na kwa ajili ya kupata ushindi kwenye michezo iliyobakia.
Na katika dira ya michezo kimataifa, kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ujerumani Hans Flick amesema hajamjumuisha mlinzi wa Borussia Dortmund Mats Hummels ni kwa sababu ya kuwapa nafasi vijana. Ali Abdara na mkusanyiko wa habari hii na zinginezo.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ujerumani Hans Flick amesema hajamjumuisha mlinzi wa Borussia Dortmund Mats Hummels ni kwa sababu ya kuwapa nafasi vijana. Hans Flick amesema Mats Hummels amekuwa na msimu mzuri akiwa na Borussia Dortmund, lakini amewachagua vijana kwa sababu analenga zaidi katika maendeleo ya baadaye ya timu ya taifa ya Ujerumani. Mara ya mwisho Mats Hummels kucheza timu ya taifa ilikuwa mwaka 2021. Timu ya taifa ya Ujerumani imepangwa kundi E na itacheza mchezo wa kwanza dhidi ya Japan tarehe 23 mwezi wa 11 katika dimba la Khalifa International Stadium. Na kocha wa timu ya taifa ya Uingereza Gareth Southgate amemkingia kifua mchezaji wake Harry Maguire. Hii ni baada ya mijadala mingi kuibuka juu ya kuachwa kwa mlinzi wa AC Milan Fikayo Tomori na kuitwa Harry Maguire. Southgate amesema Harry Maguire ni miongoni mwa walinzi bora wa kati na pia ni mchezaji mzoefu katika kikosi hicho. Harry Maguire alikuwa sehemu ya kikosi katika mashindano ya kombe la dunia nchini Russia mwaka 2018, lakini pia alicheza mashindano ya Euro mwaka 2020. Timu ya taifa ya Uingereza imepangwa kundi B na itacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Iran tarehe 21 mwezi wa 11 katika uwanja wa Khalifa International Stadium. Kwengineko katika NBA, nyota wa timu ya Los Angeles Lakers LeBron James amesema nyota wa timu ya Brooklyn Nets Kyrie Irving anapaswa kusamehewa. LeBron kupitia mtandao wake wa Twitter amesema hafurahishwi na kitendo cha kuwaumiza Wayahudi, lakini kwa kuwa Kyrie Irving ameomba radhi, basi anapaswa kusamehewa. Mwishoni mwa wiki iliyopita, Kyrie Irving alisimamishwa kucheza michezo isiyopungua mitano kufuatia kitendo chake cha kuweka maudhui kwenye mtandao wake wa kijamii yanayodaiwa kubagua jamii ya Kiyahudi. Na katika mchezo wa cricket, nahodha wa timu ya taifa ya India upande wa mchezo wa cricket Rohit Sharma amesema timu yake imepoteza dhidi ya Uingereza kutokana na kucheza kwa presha katika mchezo huo. Rohit Sharma amesema timu yake ilipambana vizuri ila walishindwa kucheza kwa tahadhari na hiyo ndiyo sababu iliyopelekea kupoteza mchezo huo. Matokeo hayo yanaifanya timu ya taifa ya India kutolewa katika mashindano hayo na timu ya Uingereza kwenda hatua ya fainali ambapo watacheza dhidi ya timu ya taifa ya Pakistan siku ya Jumapili Novemba 13 mwaka huu. Mimi ni Ali Abdallah, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, habari za michezo na burudani zinatutamatishia Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi unaoendelea. Asante, ulikuwa nami Hadija Said pamoja na Esther Liaru.